Huwa namfuatilia Waziri Gwajima na nasikia anakuja Iringa, yaani huwa namkubali sana katika utendaji wake wa kazi, natamani sana kuonana naye.
Ni majira ya saa 8 mchana kama ilivyoada, Rukia Makweta akiwa katika shughuli zake za kawaida akihudumia wateja wake akiwa na familia yake, anapata ugeni mkubwa wa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Daktari Dorothy Gwajima.
Karibu. Shikamoo. Sijambo, karibu sana.
Rukia.
Mimi ndio Rukia Makweta.
Habari za kwako?
Nzuri kabisa. Habari za kazi?
Salama.
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Niliona unanitaja taja nikasema nitaenda kusalimia tu bwana mimi.
Nashukuru sana. Yaani nashukuru mimi ninaperuzi sana mtandaoni na kuona kazi zako. Na pia najifunza kutoka kwako mbinu unazotumia kuongea na wananchi. Yaani ni mkali kidogo, unakemea kidogo, alafu unabembeleza, lakini ujumbe umefika.
Nalea kama mama, kama bibi, kama shangazi.
Lakini ujumbe Unafika.
unafika.
Yaani mtu anaweza kawa mtuhumiwa kwako na akajileta mwenyewe kwa sababu ya mbinu. Napenda sana mbinu zako unazotumia. Ni kwa kweli ninafurahi mno mno. Nafikiri hata mama yetu rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan aliona alipochagua panafaa. Na kweli hicho ulichochaguliwa nacho unakitendea kazi. Nashukuru sana kwa kweli. Yaani nashukuru, sisi tunafurahi sana. Eneo letu hili ni la wa serikali, halmashauri imetutengea eneo la watu wenye ulemavu kwa ajili ya kujishughulisha. Hapa nina wenzangu viziwi, kwa mfano huyu ni kiziwi, ana ofisi yake pale. Ehe, huyu naye ni kiziwi, ana ofisi yake pale, na wengine na wengine na walemavu wengine wako kule. Na hapa ukifika hapa, yani kama unapenda kupata utamaduni wa viziwi, unapenda kujifunza, unapenda kujua wanafanya nini.
Umejifunzia wapi?
Ujanja ujanja tu.
Na mnaelewa.
Yaani sana sana. Huyu anasema anaomba mimi ninavyoongea niwe na kalimani, yeye kusikia hamna. Sawa. Kwa hiyo kwa kweli mimi ni yani nimefurahi. Kwanza nimefurahi. Unaona vile ambavyo naongea kwamba ni mama ambaye yani unatumia mbinu. Kwa watu kama sisi, kwa mtu tu sio rahisi kwamba aje afike hapa aanze kusema.
Mtandaoni unasema wanataka kuonana na waziri. Nikasema mwananchi anataka kuonana na mimi. Mimi niko Iringa, mwambieni asihangaike. Nikimaliza mizunguko yangu nitakwenda kumuona.
Yaani kwa kweli mimi nimefurahi sana. Yaani mimi nitaka tu uje nikupe maua yako, yani nimpongeze rais kwa yale anayoyafanya, lakini pia uone wanawake wenye ulemavu Iringa tunafanya nini. Sisi wanawake wa Iringa hatupo tayari kwa ajili ya kubweteka, hatupo tayari kwa ajili ya kutembeza vikombe, kukaa barabarani. Hapana, sisi tunajishughulisha. Kwa mfano kama hivi, mimi nilikuwa nauza parachichi mwanzo.
Mwanzo.
Ehe, lakini parachichi kwa mwaka huu kutokana na viwanda vimeongezeka, zimekuwa adimu sana. Kwa hiyo nikakaa nikafikiri kwamba ina maana ishu ya parachichi inifanye nikakae nyumbani na mimi nimezoea kupambana. Ngoja tu nibuni biashara ya kufanya.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimepeleleza vijijini huko. Niliwahi ishi vijijini, haya matunda nikawa nayafahamu.
Ndio.
Haya yanaitwa songwe.
Songwe.
Kwa sisi tunaita songwe. Watu wa Bukoba wanaita tuntun.
Nini?
Tuntun.
Tuntun.
Hizi. Alafu Wahehe wanaita midudu. Haya ni matunda mazuri sana ambayo kuanzia mzizi mpaka majani na matunda yake ni dawa nzuri sana mwilini, ni tiba nzuri sana mwilini. Kwa mfano majani yake ni dawa nzuri sana ya typhoid.
Dawa ya typhoid.
Typhoid majani yake.
Majani yake.
Ehe. Haya matunda haya kwa mfano ukimenya hili tunda, ili la ndani ukila. Hii inaimarisha mifupa, inaimarisha uoni wa macho, inasaidia mmeng'enyo wa chakula tumboni na mambo mengine mengi. Lakini ukimenya hili jani ukatoa ukalichemsha.
Masongo.
Ukimenya hii ukaichemsha, dawa ya malaria.
Wacha.
Kwa hiyo sasa watu wengi sana hii haya wanayajua na
Hili tunda unalila, unalipika, unalifanya nini?
ili Unakula.
Lina ladha gani?
Lina ladha kama sukari, kama uchachu kidogo, kama
Na unauzaje sasa?
Hii hapa nauza 1000, hii 1000, hii 500, hii 1500.
Mbona hivi?
Ni mazuri sana kwa watu wanaoyafahamu.
Vinafanana na nyanya lakini sio nyanya. Vitamu. Oh. Hivi hivi.
Yako na ladha nzuri.
Hivi hivi. Yana ladha chachu kidogo, sukari kidogo, kachumvi kwa mbali. Alafu na
Kwa hiyo usile, hiyo usile, hiyo haijaiva vizuri.
Haijaiva?
Hiyo Inatakiwa iwe ya njano ndani.
Ikaive. Haya, hii hapa.
Ehe, inatakiwa iwe njano ndani.
Nioneni. Chungwa si chungwa. Unajua Afrika kuna mambo mengi sana ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu.
Hii 1500, hii 1000, hii 500, hii 1000.
Afya zetu kulingana na jinsi tulivyoumbwa sisi na udongo wetu. Kwa hivyo elimu hatupati, hatuyaoni. Mimi kwanza nifikiri haya bamia zimekauka. Ni matunda.
Matunda unaweza kutengeneza juisi, unaweza ukatafuna tu hivyo yani, lakini ukapata nani, ukapata afya mwilini na ikakusaidia na ukapata kiburudisho.
Ndio. Hichi ndo bei gani hichi?
Hii 1500.
1500. Nipe vya 10,000 mimi niende navyo kwetu.
Sawa, asante.
Nipe vya 10,000 hapa kwetu. Jamani, mununue vitu vya Ni tamu sana.
Na mimi naomba vya 5,000.
Umeona?
Asante sana, nashukuru sana.
Vitu vizuri hivi vya asili kabisa.
Asante sana.
Yako maporini.
Nyumbani unaweza kupanda kama maua.
Unaweza kupanda kama maua. Mbegu utatoa.
Hizi ni mbegu. Unaona kwa mfano hii, kwa mfano haya nimeona hayana picha nzuri, yamekaa muda mrefu mezani, leo nimeyatoa.
Nimeyatoa.
Nimeweka hapo, kuna mtu anataka mbegu. Atakuja kuchukua, anataka mbegu.
Anayapanda.
Anaenda anayanyunyizia tu kwenye ardhi, sehemu ambapo anapotaka yaote.
Yanaota.
Yanaota kama nyanya. Yakishaota anaanza kuchomoa, anapandikiza. Anachomoa, anapandikiza.
Kwa hiyo na mimi haya nikichukua nikiaminya hivi mbegu zake natia kwenye kopo yataota.
Yanaota ila sasa hayataki mbolea ya dukani wala madawa. Hayataki, haya anataka uzembe uzembe, yani yape maji tu basi, Yanajibeba, labda mbolea hizi za wanyama hivyo.
yanajibeba yenyewe. Najua hii inaweza kutengenezwa shamba la madude na akatengeneza biashara kubwa sana. Mpaka juisi zake.
Ila wale rafiki zetu wanakujaga.
Wananunua sana. Nyoka hawaji kwa sababu ya kelele. Kelele za watu na nini na nini, kelele za jamii za watu.
Porini anapoota.
Lakini haya yanapendwa sana na nyoka sana, hata
Anapenda sana
kama maua.
Basi ni dawa. Ukiona mnyama anapenda ni dawa.
Yani hata
Hapana, anaishia tu hivyo kama maua.
Kama nyanya zile za ushanga zile.
Inavyofanya.
Ehe, hayapandi wala yanatawanyika tu, yanamwagika tu.
Umeshanufaika na mikopo ya wanawake na wenye ulemavu na vijana?
Mimi ni mnufaika namba moja.
Umenufaika wewe?
Lakini bahati mbaya au nzuri, sisi ni wale wa kwanza kabisa mikopo inavyoanza.
Ndio.
Kabla elimu haijatolewa vizuri ya watu kuelewa. Kwa hiyo tulikuwa tunakuwa kwenye vikundi. Kwa hiyo ile mikopo tulikuwa tunachukua kwenye vikundi, alafu tunagawana kulingana na kila mtu na mradi wake. Sasa kipindi kile wanaposema jikusanye vikundi na nini na nini. Kwa hiyo ili muwe kikundi, mnajua kabisa tunaenda kupata hela ya mkopo. Kwa hiyo mnajua kabisa mnachukua yoyote, mnachukua na yoyote yoyote yoyote, ili mradi muwe kikundi. Kwa hiyo kipindi kile tumechukua zile hela tumegawana kwenye biashara na nini, ikatokea sasa watu wengine wamerejesha, wengine hawajarejesha. Kwa hiyo ikawa sasa kama mtu amerejesha amemaliza, na kwenye kundi mnasomeka wote kwa kipindi kile, sio sasa hivi. Kwa hiyo baadaye yani mabadiliko yanavyokuja kwamba watu wenye ulemavu hata mmoja anaruhusiwa, imekuwa ngumu sasa sisi kwetu, kwa sababu makundi yale yalishaharibu, yani mpaka leo hivi baadhi bado Kwa hiyo tunapambana namna ya
Kwa nini usichukue wa kwako peke yako?
kuchukua wa kwangu peke yangu ni sawa, lakini naweza nikasema mimi pia ni muhanga, kwa sababu kipindi kile tumechukua hela siku za nyuma, corona ikatokea katikati kabla hatujamaliza.
Wewe si ulirejesha
Kwa hiyo kama miradi, biashara hizi na nini na nini, kama vuru vuru, kila kitu kimeharibika. Unaona? Kwa hiyo
Hata mheshimiwa amekopa mara mbili. Alikopa kata ya Mtwivila akiwa na wenzake, kile kikundi hawakulipa, bado wanadaiwa. Lakini pia kaja tukamkopesha Makorongoni kata nyingine, mara ya pili nako hawakumaliza mkopo. Kwa sasa kwenye kikundi pia
kwenye kikundi, lakini huyu kama ni mpambanaji, si anaweza akapata mwenyewe kupitia labda wa NMB, jasiriamali ndogo ndogo.
tumekuwa tukimtembelea mara nyingi na alipewa maelekezo.
Kweli kwenye kikundi wengine wanaweza wasirejeshe, lakini wasiwazuie wenzao ambao kweli ni warejeshaji. Anaweza akakopeshwa huyu kupitia hapa akarejesha kama kuna kipande cha deni anadaiwa kule kwa sehemu yake, na wengine ambao hawakulipa kabisa wapambane na hali yao.
Alishapewa maelekezo, kuna maeneo ameanza, alikuwa ameshaanza kurejesha na kuanza deni.
Very good.
So bila
ndio
Maana namuona
kulipa kwenye mfumo, jina lako ukiingiza bado linasoma kwenye madeni.
linasoma hivyo. Fanyeni sasa jinsi ya kutengeneza hoja za wale ambao mmewafuatilia waliokuwa wana vikundi lakini wakaangushwa na wenzao, wasibebe huo mzigo, kwa sababu tulikuwa tunajikwaza sisi wenyewe.
Maelekezo.
Waende kwenye kufutwa na kwenda wakabwe wale ambao wakurejesha kabisa, kwa sababu huyu ukimpa mfano anaweza ukampimia portion ya kule akalipa akaendelea na hapa. Yaani kwenye kikundi kuna watu wengi, ile modo tulioifanya, wengine hao ndio matapeli, wengine wako tayari kuendelea. Sasa kwa nini wakwazwe? Muliangalie kama halmashauri, si ndio? Braki na wenyewe nao wapo, wanaweza wakamconnect kwa mtu ambaye hana mawaa na ameonekana kuendelea mbele, si ndio? Haya, niwekeni za kwangu za 10,000,
Sawa mheshimiwa, tumepokea maelekezo.
sawa.
natengeneza juice, nini asaga na kunywa juice.
Juisi yake ni nzuri sana sana.
Unaweka hata juisi unachanganya na matunda mengi.
Unaweka parachichi hata moja mbili basi, usiweke parachichi nyingi sana.
Umeona eh? Leo
Nikwambia mtoke amefaulu form 6.
mtoto amekuwa
Huyu hapa na huyu hapa, hawa wote nawahudumia mwenyewe, ndio vile wakina ndio hivyo tunaokota tu barabarani.
na ndio umeona
Mimi namshukuru tu Mungu kwamba nina watoto, ndio miguu yangu ya baadaye.
kweli amemaliza form 6,
Amemaliza form 4, ndo anaenda form 5.
kaenda form 6, form 5. Pongezi sana sana sana.
Anaenda form 5 na nafikiri anaenda Image Sekondari.
Shule gani? Image Sekondari. Unaenda kusoma nini?
Anaenda kusoma
Nini?
CBG.
CBG. Wow, mtu mkubwa huyu mwanasayansi. Makofi kwa mwanasayansi. Pongezi sana mwanangu, soma. Nakwambia hivi, ndugu zako wa kwanza duniani
Nimepambana.
3.
hapa, patana na elimu, mengine yatafuata, lakini ukikoroga kwenye elimu, kwenye kizazi chenu hiki ambapo na mvua yenyewe kunyesha matatizo, utakuja kuwa mgeni mzito sana kwenye ulimwengu. Salama baba, za kwako?
Salama ndugu yangu. Kwema kwema.
4.
Nimekuja hapa tu kwa rafiki yangu.
Anatuuzia nyanya pori hizi tukatengeneza juice.
Unataka muongee na wazee?
Yeah.
Unataka muongee naye? Wanasema wanataka waongee na wewe.
Mimi hapo sasa unaongeaje?
Bado hajatafsiri huyu.
Nifundisheni
4.
Cha tano.
Wa kwanza ni yupi na yupi?
5.
Yupi?
Itakuwa viwe
Viwe 6.
3 3 6
biashara yenu. Mwanafunzi njoo upate madaftari hapa kidogo. Hiki kianzio cha madaftari. Umesikia? Usome. Weka mambo mengine pembeni. Andika kwamba mimi naweza kuwa chochote kwenye hii dunia. Ukishaliazimia hilo rohoni, hakuna kitu kitakusimamisha. Umeelewa? Mambo mengine yote yasubiri, unauangalia umri wako. Mimi hapa una miaka mingapi? 18. Miaka 40.
Karanga 500 500.
Ni wewe mwenyewe una haki ya kuwa chochote au una haki ya kuwa takataka yoyote huku duniani, si ndio?
Unaweka humu si anaenda kwenye gari. Nasema ya shilingi ngapi?
Kwa hiyo ushike elimu ukiwa unaangalia miaka 40 ikifika ikukuteje. Unaweka malengo ya miaka 5. Hii miaka hii nimalize form 6, miaka hii niende chuo, nitakuwa bado nipo. Umeelewa? Mambo mengine yote utayakuta huko. Uwe na kiasi katika kila kitu.
500
Umesikia? Haya.
bado 1500.
Tumalizie mama yake. Kwa kweli rai yangu kwa asasi zote na watu wote ni kwamba tuwe watu wenye moyo wa kusikiliza sauti za makundi yote. Kundi la wenye ulemavu lina baraka zake. Kama hivi nimeona hapo wanafanya biashara kwenye huu mtaa wote, wanatunza mpaka familia, lakini wengine wale wasichana wawili wanafanya biashara wanajitegemea.
Yote haya inaonyesha kwamba hakuna mtu anayekuja duniani kwa bahati mbaya. Sema bahati za watu walizopewa na Mwenyezi Mungu, baadhi ya wanadamu tunazikanyagia chini, tunashindwa kutambua walionayo ili tuwanyanyue. Matokeo yake hii mvua ya baraka ambayo imemwagwa na Mwenyezi Mungu kwenye watu wa aina mbalimbali, kuna mahala tunaweka ukungu, mvua hainyeshi, kwa maana zile baraka zao hazinyanyuki tuzitumie huku duniani. Haiwezekani binadamu mmoja ukapewa kila kitu. Mungu amegawa vipaji mbalimbali. Kwa kuelewa hilo, basi tuwe ni watu wa kusikiliza sauti za makundi yote, yakiwemo ya wenye ulemavu, na kujua wana nini na kuwapa mazingira wezeshi wanyanyuke ili waibariki hii dunia. Nimefurahi sana kumwona Rukia hapo Makweta, alinitafuta kwenye vyombo vya habari, niliona kupitia Matukio Media, nikasema nitamuona mtu huyu ana ulemavu, yuko hapo Posta Iringa, aanze kunitafuta mimi au mimi nikamuone yeye. Nimekuja nimejifunza mambo mengi, biashara anayofanya, watoto wake anao, mtoto wake wa kike kafaulu, kamsomesha form 4 anakwenda form 5. Sasa unaweza kaelewa, lakini kuna mtu mzima yuko kule, si ajabu yeye anakula kinywaji tu au anazurura tu, hatunzi watoto. Matokeo yake anasema mimi sijiwezi, mtoto haendi shule, lakini mwenzake yule pale ana ulemavu anajituma, ametoa mtoto anakwenda form 5. Kwa hiyo tunaweza tukaona mifano mingi inayotufanya tukubali duniani tumekuja kwa maisha mafupi, tunapita. Tupendane, tujaliane, tusikilize kila sauti. Sauti zingine zinapotuita hazihitaji hela, zinahitaji kutubariki tu, zinahitaji kutupa tu amani tu. Matokeo yake wao wanageuka kuwa baraka kwenye jamii. Ni hayo.
Karibu Iringa, karibu LM Lodge. Hapa ndipo penyewe. Vyumba vyetu ni kiwango cha gharama nafuu zaidi. LM Lodge hapa ni free wifi, kifungua kinywa zaidi ya nyumbani, maji ya moto wakati wote, parking ya uhakika na ulinzi kama jeshini. LM Lodge tunapatikana Kichangani, Iringa mjini. Tupigie simu namba 0745820310 ama 0678886657. LM Lodge, hapa ni Comfort Zone.
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful. Staying is believing place in your hearts. Karibu.
Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima, Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi.
Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.